Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Tuko hapa pembezoni wa mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Lengo hasa la kukusanyika hapo ni kujifunza masuala ya dini, Qur'an tukufu na maswali na majibu ya dini yetu ya Kiislamu. Mbele yetu ni vijana ambao wamejiandaa kwa ajili ya maswali. Kwa hiyo tunawauliza majina yao ili tuanze kuwauliza maswali. Mjitambulishe sasa.
Kwa majina naitwa Suleiman Ibrahim kutoka tawi la Madiana.
Kwa majina naitwa Zuberi Adam kutoka tawi la Madina mkoani Simiyu.
Ufunuo au wahi ni nini?
Ni ujumbe wa Allah uitwao Ufunuo au Wahi.
Torati ni nini?
Torati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremshwa juu ya Hazrat Musa alayhi salam.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Taurati Agano la Kale.
Wakristo wanafuata kitabu gani?
Torati, Agano la Kale, Injili na Agano Jipya.
Neno Injili maana yake nini?
Habari njema.
Nani aliyepewa Injili?
Hazrat Isa alayhi salamu anayeitwa Yesu Kristo.
Qur'an tukufu ni nini?
Ni kitabu cha sheria ya Kiislamu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kuhifadhiwa neno kwa neno.
Nani aliyepewa Qur'an tukufu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an tukufu imeteremshwa katika lugha gani?
Katika lugha ya Kiarabu.
Qur'an tukufu imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
Kwa sababu lugha hii ni mama ya lugha zote na ni bora kuliko na kubwa kuliko zote.
Je, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima?
Naam, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima kwa sababu tukijua lugha ya Kiarabu tutafahamu vitabu vya Allah, na tukifahamu vitabu vya Allah tutafanya tabia njema.
Je, juu ya hayo ipo faida nyingine ya kujifunza lugha ya Kiarabu?
Naam, elimu nyingi sana hupatikana katika lugha hii kama elimu ya historia ya Kiislamu na hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wafalme wa Kiislamu. Na zaidi ya hayo, mtu anayejua vizuri Kiarabu kila pahali anapokwenda atapata wa kusema naye.
Je, lazima kusoma Qur'an na kusikiliza?
Naam, lazima kusoma Qur'an na kusikiliza hasa wakati wa asubuhi kila siku.
Faida ya kusoma Qur'an ni nini?
Faida ya kusoma na kufahamu Qur'ani ni nyingi, hasa moyo wa mtu unatakasika na unaingiwa na mapenzi ya Mungu. Na mtu anaposoma Qur'ani tukufu anajua njia ya kweli na anaifuata sawasawa.
Qur'an tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ummi, yani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qur'ani?
Alikuwa akimwita mfuasi wake yeyote anayejua kuandika na kumwagiza amwandikie mbele yake na kumsomea.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Qur'an tukufu?
Hapana,
Je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kabla ya Qur'ani?
Naam, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kabla ya Qur'ani ni Zaburi, Taurati na Injili.
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama vilivyoteremka?
hapana, bali watu waliandika kama kumbukumbu zao za baadaye,
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama inayopatikana faida katika kufuata Qur'ani?
La, haiwezekani kupata faida katika vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'ani.
Kwa sababu gani haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi vilivyopita?
kwa sababu vitabu hivyo viliteremshwa katika wakati husika. Mwenyezi Mungu alitaka sheria ya milele, ndio akachagua, baada ya kukamilika sheria akachagua Qur'an tukufu.
Vizuri.
Kuna tofauti gani baina ya Qur'an na vitabu vilivyoteremka kabla yake?
Qur'ani ilihifadhiwa wala haikubadilika toka kuteremka kwake mpaka sasa, na vitabu hivi havijahifadhiwa na vimebadilika badilika.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Naam, Waislamu wanaamini mafundisho ya Taurati na Injili yanayoendana na Qur'an tukufu.
Je, baada ya Qur'an inawezekana kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria mpya?
Hakiwezi kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria mpya baada ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilicho cha sheria ya mwisho.
Je, katika zama hizi wapo wanaofahamu Qur'an vizuri zaidi? Na hao ni wakina nani?
Zama hizi wapo wanaofahamu Qur'ani vizuri, ni Saidina Ahmadi Masihi aliyeahidiwa na maharifa wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Qur'an iliteremkaje?
Qur'ani iliteremka kidogo kidogo, wakati mwingine aya tatu, moja au mbili, na wakati mwingine sura kamili.
Ni nini maana ya neno Qur'ani?
Ni kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzu ya Qur'an ni ngapi?
30.
Idadi ya sura, yani milango za Qur'an ni ngapi?
114.
Idadi ya mafungu ya Qur'an ni mangapi?
558.
Idadi ya aya za Qur'an ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na Bismillah.
Kuna fungu moja la Qur'ani lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Sura Mzamilu fungu la pili.
Alama gani inatumika katika Qur'ani ikimalizika fungu moja?
Alama ya aini.
Juu ya aini, aini ni alama ya fungu. Kunakuwa na namba, hiyo namba inaashiria nini?
Ile namba inaashiria idadi ya fungu katika sura husika.
Katika Qur'ani katikati ya ain ambayo ni alama ya fungu, kunakuwa na namba, yani katikati, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya katika fungu fulani, fungu husika.
Chini ya ain kunakuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba inaonyesha idadi ya mafungu katika
Je, ni sura gani haikuanza na bismillah?
Sura Tauba.
Kwa nini sura Tauba haikuanza na bismillah?
Kwa sababu sura Tauba ni sehemu ya sura Anfal iliyo kabla yake. Al-Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi bismillah imeandikwa mara mbili?
Sura Namli.
Taja ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu.
Aya tano za mwanzo sura Al-Alaq.
Soma aya iliyoshuka mwanzoni kabisa.
Ikra bismi rabbika allazi khalaq.
Toa tafsiri ya Ikra bismi rabbika allazi khalaq.
Soma
Soma kwa Mola wako aliyeumba.
Jina gani iliyotajwa katika Qur'an tukufu sana?
Jina la Allah.
Nani alikuwa akimletea ufunuo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Malaika Jibril.
Kwa nini malaika Jibril alikuwa anamletea ufunuo?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akitumia malaika kufikisha ujumbe wake.
Taja sura ya kwanza iliyoteremka kamili kwa wakati moja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani iliitwa Ummul Qur'ani?
Sura Al-Fatiha.
Sura gani iliitwa moyo wa Qur'ani?
Sura Yasin.
Sura Al-Fatiha ni ufunuo wa ngapi iliyoteremka?
Ufunuo wa tano.
Ufunuo wa tano.
Taja sura iliyoteremka mwishoni kabla ya hijra.
Sura Al-Mutaffifin.
Al-Mutaffifin, sawa. Sura Al-Baqara iliteremka lini?
Baada tu ya kuhamia Madina.
Taja sura ya mwisho kuteremshwa.
Sura Al-Nasr.
Taja sura ndefu ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Baqara.
Al-Baqara. Sura Al-Baqara.
Sura Al-Baqara ina mafungu mangapi?
40.
Ewe mwema Rahamani, Mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Tuziraga bibi vile vile.
Mbele zaidi, mbele zaidi, mbele zaidi, mbele, nyuma, nyuma kidogo.
Zamani tutazifurahisha. Tuzira.